The playlist.
Sawa, kuna ishu ambazo zimekuwa zinaendelea sana mitandaoni. Diamond licha ya kuwa ni bosi wako, ni brother yako, as a family, ushawahi kukaa naye ukazungumza naye kuhusiana na ishu ambazo zimekuwa zinaendelea za mzee kuwa anazungumza hiki, watoto wake hawamjali, watu wanaotokea nje wanakuja kumsaidia na nini? Mshawahi kaa kama family, kaka na dada, mkaizungumzia hiyo ishu na kuangalia zile interviews ambazo amekuwa anazifanya mzee?
Kwanza kabisa naomba niseme kitu kimoja. Uwaga mimi sielewekage katika kumzungumzia mzee. Unakumbuka nilikwambia hiyo kitu eh?
Mm.
Last time.
Nikimzungumzia kuna vitu vingine vinakuja tofauti.
Mm.
Yeah.
Huenda yeye mwenyewe anavyoipokea, lakini kama mzazi na sisi pia ni watoto tunakuwa.
Mm. Mm.
Mhm.
Unapokuwa unamsaidia mtu alafu stiri sio kumsaidia, kumpa mzazi wako kitu, alafu stiri jamii huwezi kuitangazia, jamani babangu nimempa kiasi fulani, babangu nimemfanyia hivi.
Mm.
Unakuwa unatimiza wajibu.
Yeah.
Unanielewa?
Mm.
Unatimiza wajibu wa hazini kama babako mzazi, kama familia yako unaisaidia vile inavyowezekana.
Mm.
Lakini kama mzee akitaka mambo kwamba tuanze sasa kila tunachompa tutangaze, sisi tuko tayari pia.
Mm.
Unaona?
Okay.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kuna interview nimeona juzi anaongea na nini, mi mtoto nikiongea mimi nitaonekana sina adabu, unajua.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini kwamba mzee si anatukosea sana tena, kwa sababu ni mtu ambaye tunamjali na mtu ambaye chochote anachokitaka anakipata kwa wakati.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Na hapa juzi kati alikuwa na safari anatakiwa kusafiri.
Mhm.
Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe mtu haiwezekani from nowhere mtu atoke tu kwa sema nataka kuja kumpa msaada, unaita waandishi habari, unatoa msaada kwa waandishi habari. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Mm.
Kikawaida kwa mtu mwenye kujielewa anajua ni kitu gani kinafanyika.
Mm.
Kwa muda mwingine unatamani kuongea vitu uambie jamii iko vipi, lakini haiwezekani.
Wewe unadhani kwa nini inafanyika hivyo?
Inafanyika, unajua kila mtu na akili yake.
Mm.
Mm.
Yes, kila mtu na akili yake kwa sababu yeye ni mtu mzima, nafikiri anajua yeye mwenyewe anafanya hivyo kwa sababu gani.
Mm.
Yeah.
Lakini mshakaa mkaongea na kama kuna issues mkazimaliza.
Sisi hakuna tofauti yote na mzee, tulishamalizaga siku nyingi sana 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 sana.
Oh yeah.
Na kulikuwa kuna issue kubwa kweli kweli ambayo alikuwa anafanywa yeye mwenyewe kwa faida yake mwenyewe, lakini mwisho wa siku sisi tunamwachia yeye mwenyewe pia afanye chochote anachojisikia.
Mm. Mm.
Kama yeye ana imani na anahisi kwamba hao watu wataweza kumpa msaada zaidi anaofikiria yeye, basi fine, aendelee kufanya.
Mlimaliza. Mm.
Lakini sisi still ni watoto zake tu, atafanyeje? Sisi ni damu yake tu,
Oh yeah.
Na yule si dada wa Queen Darleen.
hata afanyeje? Si hatumjui, si hatumjui.
Oh.
Imagine yule mdada na yule mzee unavyomuona sawa.
Mm.
Yule dada mkubwa kumshinda baba. Anakuwaje kwa nini? Mimi ndio mtoto wake wa kwanza.
Mhm.
Oh, yeah.
Na mzee Abduli na mimi, yani mimi ananijua kwamba mimi niko vipi.
Mm.
Kwamba akili zake mzee Abduli mimi zaidi ya, yani mimi nimemrisi mara mbili yake mara tatu yake.
Unajua.
Lakini na yeye mwenyewe pia analifahamu hilo.
Mm.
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 Unanielewa?
Mm.
Lakini uwezi. Unanielewa sijui?
Oh, yeah.
Mm.
Uwezi kuanza kumzungumzia babangu hivi na hivi. Utakapomzungumzia mtoto siku zote unaonekana hauna adabu.
Yeah.
Siku zote unaonekana hauna adabu.
Yeah.
Kwa hiyo vitu muda mwingine unaamua tu acha vifanye nini? Acha viende.
Lakini kumjali mnamjali.
Of course, yule mzee wetu
Mm.
Mhm. Lakini yule mwanamke alisema kwamba amekaa na familia, amekutana na nyinyi, mmeongea kuhusu yeye kumsaidia.
amekutana na nani zaidi ya kukutana naye mwenyewe huyo mzee?
Hajakaa na familia yoyote.
Nani alikutana naye? Aseme hapa kukutana na nani?
Okay.
Wamekutana airport na huyo mzee, wamemalizana wenyewe mambo yao hivyo. Lakini unaposema kwamba urudishe swala tena katika jamii, vile vile unaonekana mtoto hauna adabu.
Mm.
Kabisa.
Unaona?
Mm.
Mimi ndio naweza kumzungumzia kwa sababu mimi mwanamke, mimi naumia.
Mm.
Mm.
Nasibu muda mwingine naumia, lakini Nasibu sio muongeaji ujue.
Mm.
Mm.
Mimi naongea kwa sababu mimi sina kaba, mimi mwanamke.
Mm.
Unaelewa? Mimi sio mtume kusema eti nimetolewa kaba sijui.
Mm.
Mimi naongea.
Mm.
Mzee anakosea na mzee anazingua. Na najua atafanya tena interview vi blog vya ajabu ajabu vitamfuata, si mtoto wako kaongea hivyo.
Katika hiyo huo upande.
Huyo ni babangu na atabaki kuwa babangu, that's it.
Hamjawahi kuongea sasa labda kama hivyo vitu vinaendelea vikaishia hapo? Kama hizo kama ni interviews zinawakera, kama ni maeneo ambayo labda nyie mna Mm.
Eh bwana. Sikia nikwambie kitu kilichokuwepo.
Mm.
Hata ufanye nini? Nakwambia mtu mzima akiamua kulifanya la kwake anafanya kwa sababu yeye mwenyewe anajua nini anachokifanya.
Anachotaka.
Kwa hiyo huwezi kumuingilia.
Oh yeah. Mm.
Mimi na message kwenye simu yangu pale. Naweza nikakuonyesha.
Mm. Mm. Za nini?
Yaani unamuuliza mtu vitu anakujibu vitu vingine tofauti kabisa ambavyo havipo. Unanielewa?
Mm.
Mm.
Mimi mpaka mama Nasibu nikamwonyesha Bi Sandra.
Mm.
Mm.
Nikamwambia nimeongea na baba hiki na hiki kanijibu hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema basi mwacheni.
Mm.
Tuone mpaka mwisho wake mwenyewe itakuwaje. Kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kumfanyia.
Mm.
Okay.
Sio vizuri kuviongea, nafikiri labda kwa sababu yeye mwenyewe anafanya interview huko, akipata time anaweza kaongea pia.
Mm. Mm.
Anapojaribu kuongea vitu, ajaribu kuongea pia na ukweli kidogo.
Mhm.
Yes.
Anaonekana kusumbuliwa na miguu na vitu vya namna hiyo. Umeongea vizuri kwamba unapokuwa unamsaidia pia mtu sio vizuri kuitangaza na vitu vya namna hiyo.
Yule ni mzazi of course.
Sio kumsaidia yeye.
Lakini hata ile kuonekana labda kuna matibabu na nini, afya yake imekaa sawa na vitu vya namna hiyo, ndo labda ingeleta picha kweli kuna msaada mmeufanya.
Nikwambie kitu, zile picha unazoziona toka 2005.
Oh yeah.
Yes.
Ndio alikuwa na hiyo shida ya miguu.
Yes. Na nilimsimamia mpaka dakika ya mwisho.
Sasa hivi ni mzima.
Nendeni mkamfuateni muulizeni hilo swala. Mpaka dakika ya mwisho. Na labda nikwambie tu kifupi, alikuwa anapelekwa India kwenda kutibiwa. Kamwojini muulizeni akatae.
Nyie ndo mlikuwa mnasimamia huo mchongo.
Of course.
Kwa nini sasa hiyo safari haipo? Umesema alikuwa anapelekwa.
Alikuwa anapelekwa kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe kazingua, unajua tusiongee hivi vitu, tuachane navyo.
The playlist.